Yes, Loki Nene, najua unajua, labda kama hautaki tujue, kama najua kwamba uchakavu wa burudani ni Maputa TV, lakini pia habari kama mnavyozidi kuzipata, basi hii hapa ndo habari ambayo tuko nayo leo bana. Maji ya Ruwasa yashatua Mahenje, maji ya Ruwasa yashatua Mbozi. Unaambia kwamba serikali ya awamu ya sita yazidi kufanya maajabu mengi sana kwenye nchi yake, ambapo tayari ajabu ya kwanza ni kama hivyo, maji ya Ruwasa yashatua Mahenje. Wananchi wa kijiji cha Mahenje wanajivunia sana maji ya Ruwasa. Lakini pia nataka nimzungumzie mtu mmoja ambaye ni mtu muhimu sana kwenye nchi yetu na ni mtu ambaye anafanya gurudumu la serikali ya awamu ya sita isonge mbele, Samia Suluhu Hassan, anayezidi kufanya mambo makubwa sana ambayo tunajivunia sisi wananchi, lakini pia wananchi wa kijiji cha Mahenje, wananchi wa Tanzania, lakini pia wananchi wa wilaya ya Mbozi wanajivunia. Bana, mimi sitaki nione kwamba na kuigizia, lakini nadhani unaona mwenyewe, unashuhudia vitu ambavyo vipo tayari, maji ya kutiririka ya kutosha, ni maji ambayo yana spidi sana, maji ambayo hayana foleni ndefu, maji ambayo wananchi wa kijiji cha Mahenje tayari washaanza kujivunia. E bana, nataka nimzungumzie mtu mmoja umuhimu, mbunge wa jimbo la Mbozi, George Mwenisongole. Ni mtu ambaye tayari anazidi kufanya mambo makubwa makubwa hapo bungeni, lakini pia kuna viongozi wengine wengi sana ambao wanaendelea kufanya mambo yao. Serikali ya awamu ya sita mambo makubwa ambayo inaendelea kuyafanya hapa nchini, lakini pia kama unavyoshuhudia kwamba tayari maji ya Ruwasa yashaanza kutiririka Mahenje, ambapo tayari wananchi wa kijiji cha Mahenje wilaya ya Mbozi huku mkoani Songwe, basi wao wanajivunia sana huduma ya maji. Lakini pia nataka nikwambie kwamba serikali ya awamu ya sita haiteteleki kwa sababu tayari kama mnavyoshuhudia Maputa ndo jingo na ndo ukuta wa mtaa ambao unafanya udake habari mbalimbali ambazo zimetufikia kijijini kwetu, lakini na mkoani kwetu. E bana, nataka ufahamu kitu kimoja, maskini hapungui amani, kikubwa anatafuta kwa haki. Najua unajua, labda kama hautaki tujue kama unajua. Sitaki nifahamu kama unijui. Naitwa Maputa wa Maputa TV. No time, tunaenda chimbo moja kukutana na mwenyekiti wa kijiji, ambapo mwenyekiti wa kijiji anaenda kutuelekeza na kutueleza baadhi ya mambo ambayo tayari wananchi wake wanajivunia. Mwenyekiti wa kijiji, ambapo Maputa TV inaenda kumnasa akiwa chimbo moja tu la maji. E bana, najua unajua, labda kama hautaki tujue kama najua kwamba Mahenje ndo kijiji ambacho tuko sasa hivi tunavimba kibosi. Sasa nataka ufahamu kitu kimoja kwamba physical appearance haiwezi kukufanya ukawa na tabia njema. Tabia njema ni matendo yako unayoyafanya. Sasa Loki Nene, tuko mtaani, alafu unaambiwa hekima inaponza muda mwingine. Sasa tumekutana na mwenyekiti, ambapo mwenyekiti bana wa kijiji cha Mahenje atatueleza mambo ambayo wananchi wake wanajivunia kuhusu maji. Mwenyekiti, habari ya kazi?
Salama.
Mheshimiwa, watu wa kufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Majina yangu matatu naitwa Yohana Mpoma Jashonza, ndiye mwenyekiti wa kijiji cha Mahenje.
Ndio. Mheshimiwa, tumekatisha kwenye kijiji chako cha Mahenje ambapo tumekuta wananchi wanajivunia huduma ya maji. Mheshimiwa, unaweza ukalielezea kwa kifupi hilo swala la maji?
Nadhani maji tumepokea mradi kutoka serikali kuu kwa Mama Samia Suluhu Hassan, lakini ni mradi wa thamani wa milioni 486 pamoja na hao, lakini mpaka sasa wana test tu kwa ajili ya kuangalia kama mabomba yako salama yanapitisha maji na changamoto ambazo zipo mpaka sasa hivi hakuna changamoto yoyote.
Kwa maana hiyo, mheshimiwa mwenyekiti, ni kwamba hiyo changamoto ya maji ni kwamba maji sasa hivi sio kwamba yameruhusiwa moja kwa moja, ila maji yanafanyiwa majaribio kwanza, alafu wananchi wataendelea kujivunia hapo baadaye.
Haswa ni majaribio kuruhusiwa bado matumizi ya maji.
Okay. Ndugu mtazamaji wa Maputa TV, kama ilivyo kawaida yetu ni kwamba tunajua kuchimbua mambo, ambapo tayari mheshimiwa mwenyekiti anayejiamini na mheshimiwa mwenyekiti anayefahamu vitu vingi sana ndani ya kijiji chake anakuambia kwamba wananchi wake hawatapata shida kuhusu maji, kwa sababu serikali ya awamu ya sita ina mambo mazuri zaidi inazidi kuyaleta kwenu nyinyi wananchi. Sasa mwananchi unayetazama video hii hapa, tuko mkoani Songwe ambapo tuko wilaya ya Mbozi, alafu kijiji cha Mahenje, kata ya Mahenje pia. Sasa bana, mwenyekiti wa kijiji cha Mahenje anawapenda watu wake sana, lakini pia ni mtu ambaye anajua kupeleka malalamiko ya wananchi kwa mheshimiwa wake, mbunge, diwani, lakini ni mtu ambaye anapenda maendeleo ya kijiji chake. Lakini pia mheshimiwa, mimi nimeshuhudia kwamba kuna muda watu, yani maji yalipoanza kutoka ni kwamba wananchi wamekuwa na spidi sana kwenye kuja Kuyafuatilia maji. Labda kuna ile kauli tulisikia kwamba maji yatakuwa yanauzwa, ni kweli?
Nadhani testi siku 7 itakuwa ni promotion kwa ajili ya kupokea mradi, lakini baada ya hapo utaratibu unafuata, sababu kamati ipo, utaratibu na bei wataambiwa kwa ajili ya kugharamia hizo gharama za maji.
Ndio. Okay. Sasa ndugu mwananchi unayetazama video hii hapa, unaambiwa kwamba utaratibu utakuwepo hapo baadaye kidogo, lakini siku 7 za sasa hivi bana ni promotion na ofa ya maji inaendelea kushushwa ndani ya Mahenje. Mtanzania, mtazamaji, najua unajua, labda kama hutaki tujue, kama najua kwamba mheshimiwa mwenyekiti ni mtu ambaye anafahamu nini wananchi wake wanataka na ni mtu ambaye anafahamu thamani ya kijiji chake. Sasa mheshimiwa, nashukuru sana kwa kampani yako.
Asante, nashukuru.
Asante sana.
Asante.
Sasa mtazamaji wa Maputa TV, nataka ufahamu kitu kimoja kwamba ukiona hupendwi tafuta chanzo ni nini, lakini nina imani hakuna mtu ambaye hapendwi na wanadamu. Sasa najua unajua, ukikuta hupendwi basi amini Mungu anakupenda sana. Usikate tamaa kwa magumu unayopitia. Uchakavu wa habari ni ule ule kutoka Mahenje Mbozi Songwe, Tanzania. Tunafanya vyema kabisa. Chao, enjoy.
Kuwa wa kwanza kupata video zetu, ishi kwa kubonyeza subscribe, like and comment.